Lakini angalia mwanadamu alivyokuwa ni mkaidi. Mwenyezi Mungu angesema tu wala takrabu zina, nimesema hakuna kuzini, si basi, no discussion. Nasema innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika yake ni uchafu. Mwanadamu, uchafu wapi? Ni uchafu wote. Hii mbona ni starehe tu. Hii Mwenyezi Mungu kweli anaelewa kuzini ni nini kweli? Wakasema tu hii ni kufuru. Mwenyezi Mungu anasema ni uchafu. Wewe wajivunjia heshima yako, wajishusha wewe mwenyewe daraja. Lakini wewe ukiondoka, anayekuja nyuma pale kwa huyo mwanamke huyo huyo, kwa huyo mwanamume huyo huyo, wewe wamjua? Humjui. Lakini atazame maradhi atakayopatikana pale. Lakini angalia unavyopoteza kizazi chako na nasabu yako ya kisheria. Saa sabila. Angalia, angalia madhara, madhara, madhara na madhara yanayopangika juu ya lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amelizuia. Amelizuia. Mwanadamu wakana linsanu akthara shay'in jadala, mwanadamu mwingi wa kujadili kila kitu, anaanza kutumia na akili yake. Pana bwana, pana, sio sawa bwana, hapa kuna uonevu hapa. Umeonewa nini? Umeonewa kitu gani? Haujaonewa.